Kuna hii movie bana,
And you work for an agency?
Catering company, I guess you'd call it.
ni mzigo ambao unamhusu jamaa ambaye anaitwa Ryan, ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupika pika, na alikuwa ni chef miaka hiyo, lakini maisha yake ya gambling na vitu vingine vingine vilimfanya kuwa ni mtu wa tofauti kabisa. Ni maisha pia yakawa yanampiga na madeni pia yalikuwa ni mengi kiasi kwamba hata utamu na uhondo wa kuendelea kuishi alikuwa anaukosa. Sasa huyu jamaa alikuwa na rafiki yake mwingine ambaye anaitwa Jack, ambaye huyu jamaa alikuwa kitambo sana hawajaonana. Sasa baadaye akawa amewasiliana kwamba aweze kukutana na mshikaji, kwamba sasa hivi maisha yake yako vizuri na amefanikiwa, na sasa hivi anaishi mbali kabisa huko Latin American kwenye nchi ya Colombia, kwenye mji ambao unaitwa Bogota. So sasa ilibidi mshikaji Ryan aweze kutoka anapoishi ili aweze kukutana na mshikaji wake anaitwa Jack kwenye dunia nyingine ambayo anaishi. So mshikaji akawa amepaa na ndege mpaka kwenye nchi ambayo mshikaji alimwambia wakutane, ambapo sasa hivi ndio anaishi, ambaye jamaa yake anaitwa Jack. Kufika kule pia mapokezi akawa makubwa sana, akaona da, huyu mshikaji mbona kama maisha yake yamebadilika siku mbili tatu. Though alikuwa hajakutana kwa muda mrefu, lakini jinsi ambavyo ilimfanya aone namna ambavyo jamaa yake amefanikiwa alafu haijafanikiwa kama amemfikirisha kidogo. Na jamaa akamwambia bana, siku hizi amepata kazi, amekuwa ni chef na anapikia zile oda kubwa kubwa na moja kampuni kubwa kwenye nchi hiyo ya Colombia, lakini pia amekuwa anafanya all over America. So basi jamaa akaona basi ni fursa kuwa na mshikaji wake ili naye pia aweze kujitafuta. So waka have fun kidogo Colombia na vitu kama hivyo. Sasa mbaya bana ni sini ambayo mshikaji hii leo ameamka sasa Ryan huku na kule atembee kidogo, akamkuta mshikaji wake bana amefariki. Na sio tu amefariki, alikuwa amejinyonga na amejining'iniza. Sasa swali akawa anajiuliza, mshikaji amejiua, ameuliwa? Kumbuka kwamba naye yuko kwenye nchi nyingine, ikawa pia inamfanya ajiulize kuwa ameuliwa, amejiua, kitu ambacho pia kamfikirisha, kwa sababu kama ameua au ameuliwa, sasa ni nani ambaye kafanya hivyo? Na kama kajiua mwenyewe, kwa nini alimwalika huku wakati alikuja kaamini kwamba mshikaji angemsaidia? Leo anaona kama ameuliwa au amejiua. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho kidogo kikawa kimemfikirisha kiukweli kuweza kutazama. Sasa afanye nini mshikaji? Kumbuka kwamba jamaa yake amefanikiwa, ikamgea kama tamaa kuona kama jamaa amefariki basi mimi ngoja nifanye kitu ambacho kinaweza pia kanifaidisha kama jamaa amefariki. Too bad. Mawazo ya jamaa akampelekea akaenda kumdrag jamaa na kumzika kimya kimya kisirisiri ili yeye aweze kuona jinsi ambavyo anaweza akaenda kubaki na utajiri ambao mshikaji wake yuko nao. Kumbuka kwamba jamaa alimwambia yeye huku ashafanikiwa ujue. So akawa anaamini kwamba kila kitu ambacho marehemu amekiacha kitakuwa ni cha kwake. Very bad kuweza kuwaza kiukweli. Kufika nyumbani anakutana na watu hawa, hawajui ni kina nani, na mbaya watu hawa wanamfananisha yeye na mshikaji wake ambaye sasa hivi ni marehemu, kwa maana Jack, wakaamini kwamba mshikaji ni Jack wakati jamaa sio Jack ujue. So ikabidi naye pia flow tu na ile flow ambayo jamaa wameweza kumletea kwamba yeye ni Jack, ikabidi akubali kwamba yeye ni Jack. Na wale watu wakamwambia bana, sisi tumekuja kukamilisha biashara ambayo tulitaka tufanye na wewe kutoka mwanzo, so tuko na fedha tukafanya hiyo kazi. Jamaa akaona okay, kumbe kuna fedha na kuna kazi, alafu na jamaa wajui kama mimi sio yule mshikaji ambaye sasa hivi ni marehemu. Basi ikabidi jamaa ajifanye kuwa Jack na akawaomba kiasi kidogo kwanza cha advance ili sasa aweze kuchukua hiyo fedha akalipe madeni ambayo jamaa anadaiwa. Jamaa wakasema fresh, wakampatia advance. Kumbuka kwamba kazi haijui na kazi hajaifanya, na ile fedha fasta ilivyotumiwa ikabidi kwanza alipe deni nyumbani. Akasema mama yake alikuwa anashikiliwa kama mateka hivi kwa vile ambavyo anadaiwa pesa nyingi sana huko kwao. So akaona basi hili dili kwanza na kwanza, jamaa anaga advance kubwa sana, ni pesa ndefu, basi poa, acha nikafanye kazi. Sasa kitu ambacho jamaa hakujua, kumbe kazi ambayo hawa jamaa walimchukulia ilikuwa ni kazi ya siri. Ni kweli mshikaji wake ambaye ni marehemu alikuwaga ni mpishi, ni kweli kabisa, lakini upishi ambao alikuwa anaufanya alikuwa anatumiwa na makampuni mbalimbali ikiwemo hawa washikaji kwenda kuwaua watu na kwenda kupika nyama za watu. Yani alikuwa anapika nyama za binadamu. So it has kwenda kwenye field kuwashika watu ambao sasa watu wamenona na nini, alafu mnawaua, mnaenda kuwapika chakula ambacho hicho kinakuja kuliwa na matajiri. That's why alikuwa analipwa hela nyingi. So jamaa akaona da, mbona kama ni issue ngumu. Kukimbia hawezi, pesa ya watu kisha kula na bado amebaki hela nyingine ambayo ni nyingi, itamfanya jamaa kuwa tajiri. Ikabidi akubali ile deal. Kumbuka kwamba ni kazi ambayo hajawahi kufanya. So leo hapo kwenye street inabidi wachague watu ambao wamenona kweli kweli ili waweze kwenda kuwatoa uhai. Kitu kibaya ni jinsi ambavyo walifuatilia hii familia ya umama na binti yake kwamba ndio waende wakawaue ili warudi nyumbani waweze kuwapika ili shughuli ziweze kwenda. Very bad. Lakini ndio hivyo, huko mbele pia wakaja wakawa wamewapotea, wakamwona mtu mwingine wakasema basi hata huyu huyu pia acha sisi tuweze kumuua. Mshikaji alikuwa ni fundi fundi ujue, kwa akamwambia bana, njoo tutengenezee gari, kumbe hawana nia Kuweza kutengenezewa gari. Jamaa ameingia chini ya gari bana, wakammaliza wakamuua. Shughuli ya jamaa sasa kupika supu nyama ya binadamu, mabibi na mabwana, ni kitu ambacho hajawahi kufanya, lakini shida ya pesa imemfanya atake ama atakiwe kufanya kitu ambacho hajawahi kufanya bana. Mzigo huu hapa, jamaa huyo hapa, visu hivyo hapo, natakiwa charange charange na kupika supu, wageni wanasubiri kule. Ilikuwa kitu kibaya kiukweli kuweza kuitazama, na jamaa alitoka akiwa amechanganyikiwa sana kwa sababu hajawahi kuua. Kumbuka alioga akafikiria sana. Fast forward, yule mtu ambaye waliweza kumuua, kumbe mjomba wake ama mpwa wake ni askari. So walionekana kwenye ule mtaa ambao jamaa anapatikana, ikabidi askari waje kugonga bana, jamani, tuliwaona watu ambao wameingia kwenye nyumba hiyo ikipita kwenye mtaa wetu, na ule mtaa kuna ndugu yetu amepotea. Inafanywaje hii? So polisi wanafuatilia hii kesi kwa ukaribu, na hawa wanahisiwa kwa sababu hawa ndio ambao walihusika. Jamaa kuulizwa anasema bana, mimi sijamuona huyo jamaa, lakini wao walionekana mtaa ule, tunafanyaje hapa? Kitu ambacho hawajui hawa maskari kwenye meza hii ambao wamekaa, hivi vyakula ambavyo vinapikwa hapa ni mwili wa yule mpendwa wao, yaani ni mwili wa yule mpwa huyu askari. Bila kujua jamaa anagewa supu aonje, akaonja bila kujua kwamba anaonja supu ya mwili wa mpwa wake. Noma sana kiukweli. Ni bonge moja ya filamu na kiukweli inavuruga. Mshikaji alikuwa hawezi kuvumilia, ikabidi amcheke askari kwamba njoo nikupe siri. Kamvuta pembeni amwambie bana, ndugu yangu, mwili uliokula pale, kesi unaoifuatilia, huyo ndio mpwa wako. Askari, damn, nimekula mwili wa ndugu yangu, kutapika na kutapika haiwezekani. Jamaa ikabidi amvute aweze kumuonesha bana, sema ambao ndo alikuwa analipikia ile jisupu lenyewe na mwili wa marehemu pia tunapikia hapa, kitu ambacho askari kilimvuruga kinoma. Sasa anafanyaje hapa? Askari kasahau simu yake kule ndani, inabidi kachukuliwe ili aweze kupiga simu kupata msaada. Jamaa anakimbia aende kumchukulia simu askari. Nyuma amekuja muuaji wa pili, akiona huyu askari ameshajua kuhusu ule mwili, na huyu inabidi auliwe kama wa pili, na wa kwanza ni yule jamaa ambaye si askari, askari ni huyu mzee, naye pia akamtoa uhai aise. Noma sana bwana, ni bonge moja ya filamu hii hapa inaitwa What You Wish For. Of course jamaa hugundulika kama anahusika na kumwambia yule askari, na michongo ilikuja ikaendelea. Noma sana bana, mzigo unaitwa What You Wish For na uliishia jinsi ambavyo mshikaji pia alimaliza hizi majukumu za kazi na ilibidi pia akabadilishe passport na kila kitu ili kuweza kukimbia umsala ambao aliuingia bila yeye mwenyewe kujua. Mimi naitwa Rahul Khan bana, mzigo huu hapa unaitwa What You Wish For.